Leo nakuletea aina 10 za nyoka wanaozaa watoto. Nyoka ni kiumbe jamii ya reptilia, mwili wake una magamba, hana miguu na hupumua kwa mapafu. Kuna maelfu ya aina ya nyoka duniani na tabia zao hutofautiana. Nyoka wengi hutaga mayai lakini si wote. Aina nyingine huzaa watoto moja kwa moja, na hii hapa ni orodha ya nyoka wanaozaa watoto. Karibu kwenye Top 10 Porini na DJ Animal. Namba 10, Bush Viper. Bush Viper kwa Kiswahili huitwa nyoka wa kichakani au nyoka wa msituni. Ni kundi la nyoka wenye sumu kutoka genus Athenes. Wanajulikana kwa magamba yenye mwonekano wa miiba na mara nyingi huishi kwenye miti. Bush Viper ana sumu. Sumu yake hutumika kuwinda mawindo kama vyura, mijusi, ndege na wanyama wadogo pamoja na panya. Kwa binadamu, uking'atwa na Bush Viper unaweza ukahitaji matibabu ya haraka kwa sababu ana sumu inayosambaa kwa haraka. Bush Viper wengi huzaa watoto moja kwa moja, hawatagi mayai kama nyoka wengine. Kwa kawaida Bush Viper anaweza kuzaa watoto takribani watoto 5 mpaka 20 kwa mkupuo, ingawa idadi inaweza kutofautiana kulingana na aina na ukubwa wa jike. Na hubeba mimba kwa muda wa takribani miezi 6 hadi 7 kabla ya kuzaa watoto. Bush Viper hupatikana sana katika bara la Afrika, maeneo ya kitropiki, hasa katika nchi za Demokrasia ya Kongo, Uganda, Kenya, Tanzania na Kameruni. Na kwa kawaida huishi sana kwenye misitu yenye unyevunyevu, vichakani na mituni. Bush Viper anaweza kuishi miaka 10 mpaka 15 porini, ila akifugwa vizuri anaweza kuishi miaka 15 mpaka 20. Namba 9, Copperhead. Kwa Kiswahili mara nyingi huitwa nyoka wa kichwa cha shaba. Jina limetokana na rangi ya kichwa chake kinachofanana na shaba. Lakini kibongobongo au Tanzania, nyoka huyu anapatikana sehemu nyingi sana, na wengine humuita kifutu, wengine humuita majina mengine kulingana na mazingira na kabila. Copperhead ni nyoka wa jamii ya nyoka wenye sumu wajulikanao kama pit viper. Copperhead ana sumu na sumu yake hutumika zaidi kuwinda mawindo kama panya, vyura, ndege wadogo na mijusi. Kwa binadamu, kung'atwa na copperhead kunaweza kusababisha maumivu makali, uvimba na uharibifu wa tishu. Lakini mara nyingi si miongoni mwa nyoka wenye sumu kali zaidi duniani, kwa sababu akikung'ata, hasa kwa binadamu, sumu yake haitembei kwa spidi, bali hukaa sehemu ambayo alishaing'ata au amekwisha izuru na kutembea taratibu sana, na matokeo yake unaweza kuanza kuoza ile sehemu ambayo ameshakung'ata. Copperhead huzaa watoto hai na kwa kawaida huzaa watoto kuanzia 2 mpaka 18 kwa uzao mmoja, na hubeba mimba kwa takribani miezi 3 mpaka miezi 9, na baadhi ya jamii hiyo ya copperhead huweza kubeba mimba kuanzia miezi 4 mpaka 5. Kwa hiyo inatofautiana na jamii ya copperhead. Copperhead hupatikana sana nchini Marekani, United States of America, hasa sehemu za mashariki na kusini mwa Marekani, na makazi yake ni misituni, maeneo yenye mawe, mabondeni na maeneo yenye vijito. Copperhead huishi miaka 20 mpaka 15 akiwa porini, ila wakiwa chini ya uangalizi maalum wanaweza kuishi zaidi ya miaka 20.
Namba 8. Ada. Ada kwa Kiswahili mara nyingi huitwa fisriwa, kama nyoka wa jamii ya fira au viper. Neno ada si nyoka umoja tu, hutumika kwa aina tofauti za nyoka jamii ya viper kulingana na eneo husika. Mfano, Puff adder hupatikana sana Afrika. Gabon viper hupatikana Afrika ya Kati na Magharibi, na Europe adder hupatikana Ulaya. Ada ni nyoka mwenye mwili mpana kiasi na kichwa chenye umbo la pembe tatu. Hupenda sana kuwinda usiku au wakati wa utulivu, na hutumia sumu kuwinda na kujilinda. Nyoka jamii ya ada huzaa watoto hai, na hawa nyoka hawatagi mayai, na mara nyingi huzaa watoto kuanzia 10 mpaka 80 kwa uzao mmoja, na hubeba mimba kwa muda takribani miezi 3 mpaka 4 kabla ya kuzaa watoto. Kwa mfano, Puff adder anaweza kuzaa watoto wengi zaidi kuliko baadhi ya nyoka jamii ya viper wengine. Ada anaishi miaka 10 mpaka 20 akiwa porini, ila akiwa kwenye uangalizi maalum huishi zaidi ya miaka 20. Namba 7. Gabon Viper. Gabon Viper kwa Kiswahili ni nyoka aina ya fira, yaani nyoka mwenye sumu anayewinda kwa kuvizia. Gabon Viper ni nyoka wa kundi la fira, ana mwili mkubwa, kichwa kipana cha umbo la pembe tatu, na ana rangi zinazomsaidia kujificha kwenye majani. Gabon Viper hatotoi mayai nje kama kuku au bata, bali huzaa watoto hai. Mara nyingi huzaa watoto takribani 15 mpaka 40, lakini wakati mwingine anaweza kuzaa zaidi, na hubeba mimba kwa muda wa miezi 6 mpaka 7 kabla ya kuzaa. Gabon Viper ana sumu yenye nguvu inayotumika kujilinda na kuwinda, na ni miongoni mwa nyoka wenye sumu kali sana duniani, hivyo haipaswi kumkaribia akiwa porini. Gabon Viper anaishi katika misitu yenye unyevunyevu, vichaka na maeneo ya misitu ya mvua. Anaonekana zaidi katika sehemu za Afrika ya Magharibi, Afrika ya Kati na baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki. Kwa kawaida Gabon Viper anaweza kuishi miaka 15 mpaka 20 na wengine wanaweza kuishi zaidi ya miaka 20 akipata matunzo maalum au akiwa bustanini au mbugani. Gabon Viper hupenda sana kula panya, ndege, mijusi na wanyama wadogo wadogo. Sifa inayomtofautisha Gabon Viper na nyoka wengine ni kwamba ni miongoni mwa nyoka wenye meno marefu yenye sumu kali duniani na ana uwezo mkubwa wa kujificha kwenye mazingira yoyote yale. Namba 6. Sea snake. Sea snake kwa Kiswahili ni nyoka wa baharini. Sea snake au nyoka wa baharini ni nyoka wanaoishi zaidi baharini na ni wa kundi la nyoka wenye sumu familia ya Elapidae, kundi moja na kobra na mamba weusi. Sea snake ana mwili mwembamba na mkia mara nyingi hufanana na bawa ili kumsaidia kuogelea. Sea snake hutofautiana kwa rangi. Wengine wana rangi yenye mistari myeusi, myeupe, ya njano, kijivu na kadhalika. Sea snake wengi huzaa watoto hai, hawatagi mayai kama kuku, bata na baadhi ya ndege wengine na baadhi ya nyoka wengine.
Mara nyingi huzaa watoto takribani kuanzia 2 mpaka 20, lakini wapo baadhi ya aina tofauti ya sea snake ambao wanaweza kuzaa zaidi ya watoto tajwa hapo juu, na hubeba mimba kwa takribani miezi 4 hadi 8 kutegemeana na aina ya sea snake. Sea snake ni miongoni mwa nyoka wenye sumu kali sana duniani. Hata hivyo, wengi si wakali sana kwa binadamu na huuma mara chache isipokuwa wakisumbuliwa au kuchokozwa. Sea snake hupatikana baharini, bahari zenye joto duniani, hasa Australia, Indonesia, India, Ufilipino na maeneo mbalimbali ya bahari ya Hindi na baadhi ya bahari ya Pasifiki. Sea snake kwa kawaida huishi miaka 10 mpaka 15, lakini baadhi ya aina wanaweza kuishi zaidi ya miaka 20 kulingana na mazingira na aina ya nyoka. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya orodha ya nyoka wanaozaa. Usikose sehemu ya pili. Kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.